Swala la kuhifadhi Qur'ani, swala la kusoma na kuifahamu dini yetu ni jambo muhimu sana na ni la lazima kwetu sisi Waislamu. Kwa tujitahidi sana kuhifadhi Qur'ani. Na ili uhifadhi Qur'ani ni lazima mara kwa mara upate nafasi ya kudurusu, yani kusoma mara kwa mara. Usipoisoma mara kwa mara utashindwa kuhifadhi. Na sisi vijana au nyewe vijana watoto wetu hivi sasa mna mitihani mingi ambayo mkiifuata mtashindwa kuhifadhi Qur'ani. Sheikh Abdalla amesema hapa na mimi nasisitiza, mtaani tuna vishawishi vingi vya ovyo. Utaacha kwenda madrasa, utaacha kusoma Qur'ani ili tu uende kwenye vibanda vya video ukaangalie kwa siku kuna sinema gani, siku kuna mpira wa nani kwa nani na nani. Na kama hukwenda huko utakwenda kwenye kubeti, maana michezo ambayo imeingia, ukacheze kamari, ukabeti, si vitu vizuri, na tujiepushe sana na mambo hayo. Tujitahidi sana kusoma Qur'ani, kuisoma dini yetu. Leo wazee wetu hawa tupo, kesho hatupo. Nyinyi ndio mtabeba dhima ya kuwafundisha wadogo zenu. Sasa ikiwa nyinyi mtakuwa mmepotea, Mwenyezi Mungu awaepushe na hilo, mtawapoteza na wale wa nyuma yenu, kwa maana wadogo zenu. Kwa tujitahidi sana kusoma, kuhifadhi, kuijua dini yetu ili tuweze kurithisha kwa kizazi chetu, ili dini yetu ambao wazee na mababu waliotutangulia waliipambania, waliipigania mpaka kufikia hapa ilipo. Kwa tujitahidi sana kwenye kusoma, tujue wajibu wetu katika risala ya wanafunzi. Katika utenzi waliousema hapo wanafunzi walisema pia kwamba wazazi tuwachunge hao watoto ili wasiingie kwenye mambo mabaya. Basi wazazi na sisi ni wajibu wetu kuwachunga, kuwaelekeza na kuwafundisha yaliyo mema ili wasije wakaingia kwenye mambo mabaya. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetimiza wajibu wetu kama wazazi, lakini tutakuwa tumewaokoa na watoto wetu kwenda kufanya mambo mabaya. Kwa swala la kuwachunga, swala la kuwafundisha watoto wetu kwa wazazi ni jambo muhimu sana. Haijalishi mtoto baadaye atakuwa vipi, lakini utakapomfundisha vizuri, ukamchunga vizuri, ni wazi huyo mtoto atakuja kuwa mtoto mwema tu, na mwisho wa siku atakuja kukulea wewe. Lakini usipomchunga ukamwacha aende ovyo ovyo, usitegemee kama iko siku atakuja kukulea. Na ndio haya aliyosema Sheikh Abdalla hapa, mwisho wa siku mtoto huyo atakuja kukudharau hata wewe mwenyewe. Kwa wazazi tujitahidi sana kuwasimamia watoto wetu. Kama nilivyosema mwanzo, sitaki kusema maneno mengi nisije nikaharibu hotuba ama maneno aliyosemwa na Bieshe na Sheikh Abdalla. Lakini la mwisho, ndugu zangu wazazi, tunapata msaada mkubwa sana kutoka serikalini. Na bahati nzuri serikali hii inaongozwa na mwanamke. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania au ya Tanganyika au ya nchi yetu hii, rais wa kwanza kuwa mwanamke ni kipindi hiki ambacho tunaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Mama huyu amekuwa mkarimu, lakini amekuwa akituonea huruma sana wa Tanzania. Amekuwa akiondoa mizigo mingi ambayo inatukabili, anajitahidi kuipunguza ili angalau tuweze kwenda kwenye maisha mazuri. Juzi kwenye bajeti yake hapa, maana siku zote tunalalamika sisi swala la elimu. Juzi kwenye bajeti yake ameruhusu sasa mtoto akianza darasa la kwanza anasoma mpaka kidato cha sita bure. Hakuna ada yoyote unayolipa kwa shule za serikali. Huu ni msaada kwetu kwamba sasa wale wazazi ambao walikuwa wanashindwa kuwapeleka watoto wao katika madrasa kusoma dini kwa kisingizio kwamba sina hela namsomesha mwanangu, wale ambao wanapeleka watoto wao kwenye madrasa lakini wanashindwa kulipa ada kidogo kwa mwalimu wa madrasa, Kwa kisingizio mwanangu kafaulu kaenda form 4, kaenda form 6, sina hela. Mama Samia ametusaidia, amefuta ada zote hizo. Sasa mzazi, huna sababu yoyote ya kisingizio hivi sasa kumpeleka mtoto wako madrasa kwa kisingizio eti sina hela ya kumlipa mwalimu wa madrasa, au ukapita mwezi ukashindwa kutoa shilingi 5,000 kwa ajili ya mwalimu wa madrasa, au 10,000 kwa ajili ya mwalimu wa madrasa. Hao walimu wa madrasa wanafanya kazi kubwa mno. Tangu asubuhi wako kitako wamekaa wanasomesha watoto wetu. Likitoka kundi hili linaingia kundi hili, likitoka kundi hili linaingia kundi hili. Ana familia, anaugua au anauguza, anahitaji mahitaji yale ambayo na sisi tunahitaji pia. Atapata wapi? Na kutwa yupo kitako kumsomesha mwanao. Ada unaotakiwa kutoa kwa mwalimu wa madrasa sijui hata kama inafika 10,000 kwa mwezi, lakini imekuwa mtihani. Sasa Mama Samia ametuondolea ada za shule hazipo, na hakika hivi sasa tutaweza kuwalipa walimu wa madrasa vizuri ili waweze kuwasomesha watoto wetu elimu hii ya dini. Mwisho, ndugu zangu, hii amani ambayo tunaiona, tunapata nafasi ya kuswali, ya kusoma Qurani kama hivi, ni kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo katika nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe mashehe, maimamu na sisi maamuma, wakati wote tunapofanya ibada zetu tusiache kuiombea nchi hii iendelee kuwa na amani. Tusiache kumwombea rais wetu. Mwenyezi Mungu inshallah amjalie afya njema, amjalie umri mrefu na amjalie busara ya kuongoza nchi hii. Wakati wote tunapofanya ibada tusikose kumwombea na tusikose kuiombea nchi yetu, kwa sababu siku zote amani ndio kila kitu. Tutafanya ibada, tutafanya kazi zetu ni kwa sababu ya amani. Kwa hiyo tusiache kuiombea amani yetu. Nimalizie na changamoto zilizosemwa. Ni wajibu wetu Waislamu kuhakikisha kila jambo linalohusu dini yetu linakwenda vizuri. Kama kuna mashindano yanafanyika, basi tuhakikishe zawadi zinapatikana na mambo mengine yote yaende vizuri. Nakushukuru Bi Aisha Sururu kwa ile ahadi uliyoitoa, marumaru, mashafu. Najua wapo mashehe wangu hapa nao watachangia mambo mbalimbali, lakini na mimi vile vilivyobakia tutavimalizia, ikiwemo pamoja na hiyo TV kwa ajili ya watoto wetu kujifunzia. Mwisho, maandalizi yajayo ya mashindano haya, mwenyekiti wa bodi, mkuu wa shule na imamu, maandalizi yajayo ya mashindano haya yaanze mapema, yaanze mapema ili tuweze kupata zawadi kubwa zaidi za kuwapa wale watakaohifadhi, na mara hiyo mpaka wale waliohifadhi juzuu 30 wote nao wapate nafasi. Nasema hayo kwa sababu chanzo cha mashindano ya Qurani huwezi kuiacha Masjidi Ridwan, kwamba nao walikuwepo katika wa mwanzo kuanzisha mashindano haya ya Qurani. Kwa mashindano haya yanatakiwa yawe makubwa kuliko haya, hata haya ambayo yamekuja hivi karibuni. Kwa ili yawe makubwa, basi maandalizi tuanze mapema, na mimi niko tayari na wenzangu wote hapa mbele kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri ili kuyaboresha mashindano ya mwakani.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن صدق الله العظيم.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق، إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
حسبك.